Kusudia katika maisha yetu na kutupa pumzi ambayo tumeweza tena kuamka na kukutana mahali hapa. Jambo ambalo ninataka tu nikukumbushe mtu wa Mungu, wewe ambaye unatafuta uso wa Mungu kwa bidii, tamani sana kumuishi Mungu na kumruhusu Mungu aingie ndani yako na kubadilisha historia ya maisha yako. Uwe na hofu na Mungu ili Mungu aweze kukutengenezea mazingira ya wewe kubarikiwa na kuendelea kufanikishwa na yeye kila itwapo leo. Amen. Sasa kuna kitu ambacho Yesu ameniongoza nikizungumze juu yako dakika hizi kabla tujaingia katika taratibu nyingine ambazo Mungu ametuwekea siku ya leo. Kuna kitu kinaitwa ukombozi wa akili. Amen. Watu wengi wamekuwa na shida nyingi kila taratibu zao na kupelekea kuvurugikiwa kabisa katika taratibu za kimaisha na kukata tamaa na kuona ya kwamba hakuna tena kitu ambacho kinaweza kikatokea katika maisha yao. Amen. Ukombozi wa akili ni muhimu sana. Shetani anaweza kuja katika maisha yako kwa taratibu zake za kudhoofisha ufahamu wako, kudhoofisha akili yako, kukukatisha tamaa. Kwa hiyo unapokuja katika ibada takatifu na kumsihi Mungu aweze kubadilisha historia ya maisha yako, usiangalie sana matatizo yako. Ukiwa ibadani utashindwa kumwomba Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Angalia Mungu ambaye ana uwezo mkubwa zaidi ya matatizo ambayo uko nayo. Usiende mwenyewe juu ya mipango yako, fahamu zako zisikufanye ukasogea kwa haraka sana katika mambo yako. Bwana Yesu asaidie sana, hasa kwa kipindi kigumu ambacho unapitia katika maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, unahitaji utulivu, unahitaji ukombozi wa akili, ni muhimu sana. Akili ni sehemu muhimu sana kwa mtu. Eneo hili linahusiana na nafsi, maana ndiko penye fikra, mawazo na elimu ya mtu. Amen. Akili ya mtu ikimilikiwa na shetani huwa inajenga ngome ya kujihami. Sema amina na utabarikiwa. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba uniongoze leo. Hebu naomba unielewe vizuri kabisa masaa haya. Kwa hiyo akili ya mtu inajitengenezea kujihami ili kuzuia chochote cha tofauti kuingia akilini. Akili inapokombolewa huondoa mawazo hasi ya shetani ili mtu aweze kuwa na mawazo chanya ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo shetani pale lazima aingie kutekeleza kile ambacho aliazimia. Bwana Yesu asaidie sana. Uelewe kabisa, kushindwa leo haimaanishi kushindwa kesho. Kucheleweshwa leo haimaanishi utacheleweshwa kesho. Unayoyapitia leo haimaanishi na kesho utayapitia. Naongea na wale watu ambao wanaweza wakaitikia amina. Pete na Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo unapokuja kwenye mazingira ya ibada, hebu tuliza ufahamu wako, alafu mruhusu Mungu atawale akili zako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba utanisomea kile kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ile ya 10 na mstari ule wa 6. Twende kwa haraka haraka kidogo, twende na muda, na Yesu atubariki.
Nitasoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Ndio.
Amina.
Rudia tena vizuri.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia.
Ndio. Ndio.
Amina.
Uelewe hichi kitu ambacho anazungumza. Rudia tena kwa ufasaha, alafu ninaomba Mungu akusaidie kuelewa hili neno linamaanisha nini.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena tukiwa tayari.
Maandiko yanasema tukiwa tayari, sio tusipokuwa tayari. Tukiwa tayari. Unaweza ukawa uko ibadani sahihi, lakini bado haujawa tayari. Sijui unaweza ukanielewa. Unaweza uko ibadani sahihi, ukataka Mungu akutendee, Mungu akufungue, lakini bado hauko tayari. Endelea Bwana.
Kupatiliza maasi yote,
Kupatiliza maasi yote,
kutii kwenu kutakapotimia.
Mungu anahitaji utii ili kila jambo liweze kutimizwa katika maisha yako. Akili za watu wengi huzungukwa na ngome ya shetani ili wasikubali Mungu. Mtu akiokoka anaweza kuendelea kukaa kwenye dhambi kwa kuwa mawazo, fikra na elimu yake ni ya uovu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Utaendelea kumwita Yesu ndani ya wokovu, lakini ni afadhali ambaye hata yupo nje ya wokovu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna watu wanaita sana Yesu, lakini matendo yao ya nje ya ibada ni tofauti na Mungu wanayemwita. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo akili za mwanadamu zimetawaliwa na ngome kubwa sana ya shetani. Ukiweza kulifaulu hili, utaweza kupiga hatua kubwa sana. Wewe ambaye unatafuta uso wa Mungu, jaribu kumsihi Mungu aingie ndani yako, uweze kujitambua katika kutafuta kwako uso wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Na ndio ninaona inasema akili za watu wengi huzungukwa na ngome ya shetani ili wasimkubali Mungu. Mtu akiwa upande wa Yesu, akiwa anasema nimeokoka, anaweza kuendelea kukaa kwenye dhambi kwa kuwa mawazo, fikra na elimu yake ni ya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayuko tayari kufanya maamuzi sahihi ambayo yatapelekea msaada wa Mungu katika maisha yake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule mtu ni ngumu sana kubadilisha maisha yake ya kiroho na kimwili. Ni mtu ambaye utakuta yuko level ya kawaida au level ya kuendelea kudidimia kabisa kifikra, kivitendo. Kwa hiyo tofauti na yule Mungu anayemwabudu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta anaendelea kushikiliwa na mabaya, fahamu zake zinaendelea kukamatwa katika ulimwengu wa giza, ingawaje yupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa namna hiyo ni ngumu sana kusogea kwa kila jambo, na hatima yake muda sio mrefu inaweza ikazidi kuwa mbaya sana, kwa sababu anayeoperate ndani yake hamuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni zile nguvu za giza au nguvu za adui ambazo zimeelekezwa kuhakikisha hatima yake haionekani. Kwa hiyo anaweza akamtokea na vitu vya kumfurahisha kwa muda na vikaendelea kumchafua kila itwapo leo. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo ngome ya adui inaweza ikapenya kwenye fikra, mawazo na ikakupa elimu ya uovu. Kupenya kwenye ngome hiyo huhitaji neno la Mungu lenye nguvu zaidi kuliko mamlaka inayomiliki huyo mtu. Ngome ni hali ya mabishano, mashaka, hofu, woga, mizaa na kupuuza. Hali hii shetani huitumia ili kumfanya mtu kuwa mbishi, mwenye mashaka, mwenye hofu na mengine yanayofanana na hayo. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Nisikilize, watu wa namna hii hawakubali habari za Mungu mpaka hali hiyo iondoke kwanza katika fikra zao. Bwana Yesu asaidie sana. Katika mawazo yao. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio wataweza kukubali mambo ya Mungu. Siku moja kwa siku moja haiwezekani. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu mtu wa Mungu sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu. Rudia tena kwa sauti ya kumshawishi Yesu, sema, e Bwana Yesu, ninaomba uniondolee leo hali yoyote ya shetani inayozuia nisielewe uwepo wako, nisijue uwepo wako. Yesu nisaidie ndani ya huu mwaka nione matokeo makubwa kwenye maisha yangu. Hebu sema.
Wangu. Sema, ee Bwana Yesu, leo hii ninaenda kinyume na nguvu yoyote ya adui iliyokamata ufahamu wangu, iliyokamata mawazo yangu, iliyokamata moyo wangu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, shuka ndani ya ufahamu wangu, ukanisaidie, ukaonekane. Naitoa mawazo yangu kwenye ngome za shetani, natoa mawazo yangu kwenye ngome za giza, natoa mawazo yangu kwenye ngome za Ibilisi, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Paza sauti yako, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, nageuza utawala wa shetani uliokamata mawazo yao, nageuza utawala wa shetani uliokamata mawazo yao, nageuza utawala wa shetani uliokamata ufahamu wao, uliokamata akili zao, uliokamata matendo yao, kwa damu ya Yesu aliye hai. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Amen. Mpe Yesu tena mikono yako na nguvu kabisa. Uko tayari Yesu akusaidie? Ogopa sana mtu ambaye hata yuko tayari kubadilika, lakini yuko tayari kukaa katika uwepo wa Mungu. Ogopa sana mtu wa namna hiyo, hayuko tayari kubadilisha matendo yake, lakini yupo tayari kutafuta uso wa Mungu pasipokuwa na utayari wa kukimbia vitu ambavyo havina faida katika maisha yake. Huu ni mwaka mpya na leo tuko katika kuhitimisha ule mlango wa kwanza, yaani lango la kwanza la mwaka. Ukikosea huu mwezi, unaweza ukakosea mwaka mzima. Bwana Yesu asaidie sana. Usiruhusu ndani ya mwezi huu kuisha na ukaendelea kuongozwa na nguvu za giza katika maisha yako, ukaendelea kukubali kuwa msindikizaji wa baraka za watu kila mwaka katika maisha yako. Ishi kwa kujitambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Miguu itaongea, nyayo itaongea, kila kiungo kitazungumza. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, naikataa hali ya yoyote ambayo inazoofisha fikra zao, inazoofisha viungo vyao, inazoofisha matendo yao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, naikataa dhambi iondoke ndani ya kichwa changu kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu tena mikono yako ya nguvu kabisa. Naomba unisikie sana mtu wa Mungu. Mungu anataka umwelewe katika taratibu zake ili aweze kuachilia taratibu zako. Nisikilize, kuna kitu ambacho hutaweza kukielewa katika maisha yako. Dhambi unayoifanya leo hii huwezi kuona matokeo yake leo au kesho. Matokeo yake unaweza ukayaona baada ya hata miaka 3, 4, na wengine hata 10, wengine 15, wengine hata baada ya miaka 40 ukaanza kuona matokeo ya ulevi uliokuwa unaofanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukaanza kuona matokeo ya uzinzi ambao ulikuwa unafanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukashangaa unafikisha miaka 40 umezeeka kila mahali. Ukashangaa umefikisha muda wa miaka 40, pumzi zimekuishia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo angalia hivi unavyovifanya leo hii vinatengeneza nini katika maisha yako ya ubaadaye wako, hasa katika upande wa afya yako. Watu wengi wanamaliza maisha yao mapema kabisa hapo ulimwenguni kwa yale matendo ambayo waliyafanya wakachakaza miili yao pasipo kupata uelewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila jambo unalolifanya ambalo ni ovu na jema huwa lina malipo yake. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Usikubali kuwa bingwa wa uasherati. Usikubali kuwa bingwa wa ulevi, wa aina yoyote. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo hii tunaona vijana wengi wanakufa mapema, wanaacha hata wazee.
Muda tutafika huko duniani watakosekana wazee kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wengi wanakufa mapema kwa stress za maisha, kwa sababu akili zao zimekamatwa, zinaelekezwa na kukimbizwa na tamaa ya kukimbilia maisha. Wanakufa na magonjwa ya zinaa, wanakufa na magonjwa ya ukimwi, wanakufa na msongo wa mawazo, kwa sababu wameruhusu akili zao kuguswa na ngome ya Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi wamekufa katika ulevi wa kupindukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Inasikitisha sana, vijana wengi wanaondoka kila itwapo leo, wanaacha wazee. Fikra zao zinapotoshwa sana na shetani. Neema inazidi kupotea. Ni vijana wachache sana ambao unawakuta kwenye nyumba ya Mungu sasa hivi, ambayo wana neema ya akili ya kutafuta uso wa Mungu. Ni wachache sana wale ambao wamejaliwa hiyo neema. Kwa kuwa hiyo neema inapita, adui anafanya kazi kwa nguvu sana, anatengeneza vitu vya kuleta tamaa sana duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo akili za watu wengi zimejengwa katika mazingira ya kusema maisha yanaenda kwa kasi sana. Maisha yataenda kwa kasi namna utakavyoshirikisha akili yako, lakini maisha yako hayatakiwi yaende kwa kasi, yanatakiwa yaende kwa utulivu. Sema amina, ubarikiwe, ili uweze kuwa na maamuzi sahihi ya kuendesha maisha yako huko duniani. Sema amina, ubarikiwe. Hebu fanya na uchague Mungu aingie kwenye fahamu zako. Kila kitu ambacho unakiona mbele ya maisha yako, uelewe ya kwamba huwa kina taratibu za kimungu. Sema amina, ubarikiwe sana. Leo kwa dakika chache ambazo Mungu ametupa ibadani leo, hakikisha ufahamu wako unatoka katika hali ambayo uko nayo, unaona kabisa inanipoteza. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu hapa ambao wako ibadani, kuna wengine watapona vizuri leo na kuna wengine hawatapona kabisa. Kwa nini? Kulingana na ufahamu wake na akili yake, namna ilivyokuwa na utayari wa namna gani. Sijui unaweza ukanielewa. Usipoteze muda wa kumtafuta Mungu katika ibada kama huna mikakati na Mungu. Mungu anafanya kazi na watu waliokuwa na malengo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anabariki watu na kufungua watu waliokuwa na malengo. Ataangalia mikakati yako nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Usikubali kutamani yaliyo ya Mungu, lakini yeye mwenyewe haumuhitaji. Mtamani yeye kwanza aingie ndani yako, kwa sababu ndio aliyobeba hayo unayoyahitaji. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Baraka ni za kwake, amani ni za kwake, fedha ni ya kwake, dhahabu ni ya kwake, viwanja ni vya kwake, mke ni wa kwake, mume ni wa kwake. Kila unachotaka kinatoka kwake. Sema amina na utabarikiwa. Anachotaka ni juhudi yako kutafuta uso wake. Anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo hicho unachokitafuta kiko ndani yake. Kwa hiyo ukikitafuta nje yake ni vigumu sana kukipata. Hebu leo ingia mzima mzima kwa Yesu Kristo aliye hai. Sinaona hata makofi yako yanavyokurudia. Sijaona mikono unayopiga, ishe ile mikono uliyokuwa unapigaga kwenye kitchen party na nini. Pokea Yesu mikono yako ya nguvu kabisa. Mgeukie neighbor, hebu mwambie hiyo mikono ni ile unayopiga ukiwa kwenye kitchen party au wakati umefurahi. Sema amina, ubarikiwe. Kuna watu wanacheka kwa namna mpaka shetani nao wanacheka mpaka wanagonga namna hii. Sijaona hiyo furaha. Hebu mrudishie tena Yesu mikono yako ya nguvu.
Ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie. Sema leo Yesu nionekanie. Sema leo Yesu nikomboe ufahamu wangu. Amen. Geukia neighbor, mwambie kuwa na maamuzi sahihi leo. Mwambie kuwa na maamuzi sahihi leo. Wangapi wako tayari kufanya maamuzi sahihi leo? Sijui unazomea, sijui ni kigelegele. Hebu tuone tena. Wapi vigelegele vya sherehe viko wapi? Hicho ni cha sherehe. Hebu piga kigelegele cha Yesu Kristo aliye hai. Piga na mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sijaelewa, hebu shangilia ufalme wa baba yako. Chapa tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Tikisa neighbor kwa nguvu, mwambie wewe sio hali ya kunyong'onyea ndani ya kanisa. Sema amina, ubarikiwe. Furaha yako ndani ya kanisa ndio kiwango chako cha baraka cha Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Geukia neighbor, mwambie ubarikiwe sana na Yesu. Mwambie leo kitaeleweka kwenye maisha yako. Mwambie leo kitaeleweka kwenye maisha yako. Mwambie Yesu anaenda kukuelewesha kwa watu ambao walishindwa kukuelewa. Kuna watu watakuelewa tu, watakuelewa, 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 na watakuelewa pale ambapo wataona Yesu ameanza kukuinua, ameanza kukubariki, ameanza kukutofautisha nao kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuna location ya adui amekuweka ili udharaulike. Sasa leo nitamwomba Yesu akutoe kwenye mazingira uliodharaulika, akupeleke kwenye mazingira ambayo utaheshimika. Sema amina, ubarikiwe. Na nataka Yesu akubariki hapo hapo, mahali ambapo alikudharau, mahali ambapo alikuwa na ufaa, mahali ambapo alikuaibisha. Utatoka asubuhi na utarudi jioni ukiwa na mkate wa watoto. Sema amina, ubarikiwe. Na linapewa hata 20,000 na bado halifiki nyumbani, linaishia hapo katikati, linafika na 15,000. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema nakataa ufahamu wangu kumilikiwa na giza la shetani. Sema amina, ubarikiwe. Kama hujawahi kufanya hivyo, anza huu mwaka, utaona matokeo. Anza huu mwaka, utaona neema ya Bwana. Sema amina, ubarikiwe. Mungu anakuona jinsi unavyojinyima kwa ajili ya mzazi wako, hata kama ana uwezo, mnunulie hata kasendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Na unamwambia mama, hichi ni kidogo tu ambacho Mungu amenibariki, nimeona tugawane. Mungu ataikumbuka zaka yako na Mungu ataiangalia ule moyo wa kujitoa kwa ajili ya wazazi wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo hii fahamu zako zimekamatwa. Tunaelewa wana familia na Mungu tunaelewa alisema ya kwamba utaachana na baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo. Ni kweli. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ni kweli kabisa, hajakosea. Sema amina, ubarikiwe sana. Sasa usichukulie advantage hiyo ndio kwamba hata akiugua uende kumwangalia, hata akishiwa kidogo ndio uweze kumsaidia. Bwana Yesu asaidie sana. Hakuwa anamaanisha hivyo. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, ukielewa hichi kitu ninachokuelekeza utabarikiwa mpaka utashangaa kwa damu ya Yesu. Sema amina, ubarikiwe. Kile kicheko ambacho atacheka mama yako kwa sendosi ambayo umempatia, ndivyo huyo utakavyoongeza idadi ya wingi wa watu kukufurahisha. Utashangaa tu unabarikiwa, utashangaa tu unabarikiwa. Sasa leo utabarikiwaje katika ngazi ya familia wakati hujanyosha mkono wa baraka katika ngazi ya familia? Kuna watu umewapa, Yake, baba naye ana nafasi yake. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui naweza ukanielewa. Na nyumba ambayo haina Mungu ameinua, mume na mke wanashirikiana kwa pamoja. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanaweza wakapanga leo, Bwana, ndani ya mwezi huu tupeleke sukari kwetu kwa mume, na ndani ya mwezi huu tupeleke sukari kwa wakwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo nakwambia hiyo kitu ingie ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akupe mnayefanana naye na kufanya maamuzi ya pamoja. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Wanakoma kabisa wale watu watakupiga mikono yao. Uko tayari au uko tayari? Chapa mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Sasa usishangae unakuwa na wakwako wakuletea hata sukari. Usishangae unakuwa na unaumwa na wakwako wanamaliza mwezi ndio wanakuja kukuangalia. Usishangae. Geukia neighbor mwambie usishangae hicho kitu. Halafu ujoji na wewe unafanyaga hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Usishangae kabisa saa inafika hawatokei kabisa, hawatokei. Unajua wanasema ujana maji moto. Hakikisha ujana wako na nguvu zako za ujana unafanya vitu vya msingi katika maisha yako. Usijaribu mwili wako, ili fahamu zako ziweze kuwa stable. Ukubali kabisa ufahamu wako uongozwe na nguvu ya Mungu katika maisha yako. Ufikirie vitu vya muhimu katika familia, kuanzia ngazi ya uzao wenu pale mpaka ngazi ya familia ambayo Mungu amekupa. Mwambie ubarikiwe sana na Yesu. Inua mikono yako, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa baraka ya neno. Ninaomba ukanisaidie, ninaomba ukanibariki. Amen.